Mungu mwenyewe, yule wa kipekee. Pili. Hisia za dhati za Muumba kwa wanadamu. Watu mara nyingi husema kwamba si jambo rahisi kumjua Mungu. Mimi, hata hivyo, nasema kwamba kumjua Mungu si jambo gumu kamwe, kwani Mungu mara kwa mara huruhusu binadamu kushuhudia matendo yake. Mungu hajawahi kusitisha mazungumzo yake na mwanadamu. Yeye hajawahi kujificha kutoka kwa binadamu, wala yeye hajajificha. Fikira zake, mawazo yake, maneno yake na matendo yake vyote vimefichuliwa kwa mwanadamu. Kwa hivyo, mradi tu mwanadamu angependa kumjua Mungu, anaweza kumuelewa hatimaye na kumjua yeye kupitia aina zote za mambo na mbinu. Sababu inayomfanya binadamu kufikiria kwa kutojua kwamba Mungu amemupuka kimakusudi, kwamba Mungu amejificha kimakusudi kutoka kwa binadamu, kwamba Mungu hana nia yoyote ya kumruhusu mwanadamu kuelewa na kumjua yeye, ni kwamba hajui Mungu ni nani, wala asingependa kujua Mungu. Na hata zaidi, hajali kuhusu fikira, matamshi au matendo ya Muumba. Kusema kweli, kama mtu atatumia tu muda wake wa ziada vizuri katika kuzingatia na kuelewa matamshi au matendo ya Muumba na kuuweka umakinifu mchache kwa fikira za Muumba na sauti ya moyo wake, haitakuwa vigumu kwa wao kutambua ya kwamba fikira, maneno na matendo ya Muumba vyote vinaonekana na viko wazi. Vilevile, itachukua jitihada kidogo kutambua kwamba Muumba yuko miongoni mwa binadamu siku zote, kwamba siku zote anazungumza na binadamu na uumbaji mzima, na kwamba anatekeleza matendo mapya kila siku. Hali yake halisi na tabia vyote vimeelezwa katika mazungumzo yake na binadamu. Fikira na mawazo yake vyote vinafichuliwa kabisa kwenye matendo yake haya. Anaandamana na kufuatilia mwanadamu siku zote. Anaongea kimya kimya kwa mwanadamu na uumbaji wote kwa maneno yake ya kimya kimya. Mimi niko juu ya ulimwengu, na mimi nimo miongoni mwa uumbaji wangu. Ninawaangalia, ninawasubiri, niko kando yenu. Mikono yake ni yenye joto na thabiti, nyayo zake ni nuru, sauti yake ni laini na yenye neema. Umbo lake linapita na kugeuka, linakumbatia binadamu wote. Uso wake ni mzuri na mtulivu. Hajawahi kuondoka wala hajatoweka. Usiku na mchana, yeye ndiye rafiki wa karibu na wa siku zote wa mwanadamu. Utunzaji wake wa kujitolea na huba maalum kwa binadamu, pamoja na kujali kwake kwa kweli na upendo kwa binadamu, vyote vilionyeshwa kwa utaratibu wakati alipookoa mji wa Ninawi. Haswa, mabadilishano ya mazungumzo kati ya Yehova Mungu na Yona yaliweza kuweka msingi wa huruma ya Muumba kwa mwanadamu ambaye yeye mwenyewe aliumba. Kupitia kwa maneno haya, unaweza kupata ufahamu wa kina wa hisia za dhati za Mungu kwa binadamu.